Viongozi wa tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC wakiongozwa na mwenyekiti Profesa Lydia Nzomo na mkurugenzi mkuu Nancy Macharia walizindua rasmi mwongozo huo mpya ambao unanuia kuleta mabadiliko kabambe miongoni mwa walimu. Kabla ya kuzindua mwongozo huo jijini Mombasa ambako kongamano la walimu wakuu linafanyika, viongozi hao wa TSC walifanya mkutano na viongozi wa chama cha kutetea walimu KNUT, Wilson Sossion na Mudzo Nzili, ambao waliondoka muda mchache baadaye bila ya kuhudhuria kikao cha kuzindua rasmi mwongozo huo. Sossion na Nzili hawakuzungumza na wanahabari kuhusiana na msimamo wao juu ya mwongozo huo. Walidokeza tu kwamba walikuwa wakijadiliana na mawakili wao kabla ya kutangaza msimamo wa KNUT. Hata hivyo, baadhi ya viongozi wa KNUT kutoka kaunti ya Mombasa walieleza kutoridhishwa kwao na baadhi ya mapendekezo ambayo yametolewa.
We are not going to tolerate or accommodate any barbaric act. What we expect, professionalism to take place.
I would want to say this is politics. Someone is seeing that the teachers may be dangerous in a way, because saying that the teachers cannot even support any politics of their kind.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TSC Profesa Lydia Nzomo amesema kuwa mwongozo huo mpya utaleta nidhamu miongoni mwa walimu, ikiwemo utendakazi, kuwepo kwa cheti cha kuonyesha mwalimu amesajiliwa kabla ya kuidhinishwa kuhudumu, na pia kuhakikisha kuwa kuna usimamizi bora wa fedha.
The document has embodied the general accepted rules that govern and regulate behavior, relationships, and actions of all registered teachers.
Baadhi ya masuala yaliyomo kwenye mwongozo huo ni swala la utajiri wa walimu kupigwa msasa ili kukabiliana na ufisadi, kuzuia walimu kujihusisha na masuala ya kisiasa, visa vya walimu kujihusisha kimapenzi na wanafunzi, swala la walimu kukosa kufika kazini na kutomfukuza mwanafunzi kabla ya saa 12 asubuhi na baada ya saa 6 mchana. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.